Yako mambo mengi sana ambayo pia unapaswa kuyapata, lakini ili uweze kuwa ni moja kati ya watu ambao hawapitwi upate habari zetu wa kwanza kabisa, inakubidi usubscribe. Unaenda kama African Ruben Akeni the Conscious. Mezani kwetu kwa siku ya leo bana, nimekuja na historia fulani ambayo pia nitaka kujuza mambo mengi. Mikononi mwangu leo ninaye moja kati ya mwanaharakati, moja kati ya mwanasiasa wa Tanzania. Hapa nikiwa namaanisha Tundu Antipas Mughwai Lissu. First of all, huyu jamaa bwana ni mwanasheria lakini pia mwanasiasa. Amewahi pia kuwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni rais wa Tanganyika Law Society TLS. Lakini pia Tundu Antipas Lissu alizaliwa wilayani Ikungi, Tanzania tarehe 20 Januari mwaka 1968. Huyu bwana ni mwanasiasa lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania. Sasa Tundu Lissu ni moja kati ya mwanasiasa, moja kati ya mwanaharakati ambaye alizaliwa katika familia ya kawaida mno. Tundu Lissu alizaliwa katika familia ya wakulima na kusoma shule ya sekondari ya Ilboru iliyoko kule Arusha, ikiwa ni shule ya vipaji maalum. Lakini tukienda mbele later on, Tundu Lissu alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki mwaka 2025, lakini mnamo tarehe 7 Septemba 2027 alipigwa risasi zipatazo 38, lakini 16 maeneo ya tumboni, miguuni na mikononi. Tukio hili lilitokea nyumbani kwake Dodoma Area D. Baada ya kupata matibabu ya awali alisafirishwa na kupelekwa kule nchini Nairobi kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini baada ya hapo aliweza kufikishwa kule Ubelgiji akupata matibabu zaidi na kupelekea kupata operation 22. Tukio hili lililaaniwa vikali na viongozi mbalimbali mashuhuri nchini Tanzania, ikiwemo pia na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa masikitiko makubwa sana aliandika na kulaani vikali kupitia ukurasa wake wa Twitter maarufu kama X. Lakini pia mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF anayetambulika kama Profesa Ibrahim Lipumba naye pia anaonyesha kukerwa sana na tukio hili na kuweza kulaani vikali na kulitaka jeshi la polisi kuweza kuchukua hatua kwa ajili ya kuwabaini wahalifu na kuwachukulia hatua za kisheria. Sasa mimi nikwambie tu kwamba Tundu Lissu bana, yeye alikaa kule Ubelgiji kwa ajili ya matibabu, lakini mnamo 2023 Tundu Lissu alitangaza kwamba amerejea Tanzania baada ya miaka 5 ya uhamisho kule Ubelgiji. Mnamo mwaka 2025 chama kikuu cha upinzani kilimteua kiongozi huyo mpya kuwania uchaguzi utakaofanyika mwezi Oktoba 2025, wakati ambapo kinakabiliwa na kile ambacho anachokiita ongezeko la ukandamizaji wa kisiasa. Lakini Aprili 9, 2025 Lissu alikamatwa na tuhuma za uhaini alipokuwa akidai mageuzi taratibu za uchaguzi mkuu ujao katika mkutano mkuu ambao pia aliofanya pale mjini Mbinga. Sasa yako mambo mengi sana ambayo pia tumeweza kuyaongea kuhusiana na mwanaharakati huyu, mwanasiasa huyu, lakini hivi hapa ni vile vitu saba ambavyo kiukweli ukivisikia ghafla tunajua kwamba huyu tunayemuongelea kwa siku ya leo ni moja kati ya wanasiasa, ni Tundu Lissu, kwa vile vitu vyake ambavyo amevishika anakuweza kutembea navyo pia day after day. Cha kwanza kabisa, huyu jamaa ni msomi kwenye taaluma ya tafakuri ya sheria, lakini pia ana shahada ya uzamili ya sheria kutoka chuo kikuu cha Warwick nchini Uingereza. Lakini cha pili ambacho pia kinamuongelea vizuri Tundu Antipas Lissu ni mwanaharakati wa haki za binadamu kabla ya hata ya siasa. Mwaka 1990 alikuwa mstari wa mbele kutetea wananchi waliokuwa wakinyanyaswa na mfumo wa sheria usiokuwa na haki. Lakini kitu namba 3 ni mwalimu wa kujenga hoja. Amejenga heshima kama mzungumzaji, mhariri mwenye uwezo wa kutoa hoja nzito zenye mashiko ya kisheria na kitaalamu. Lakini pointi ya nne ambayo pia inamtambulisha Tundu Antipas Lissu ni king'ang'anizi asiyekata tamaa. Mojawapo na sifa kubwa ambayo sana inamtambulisha, akatagi tamaa, lakini pia sio mtu wa kuweza kumvunja moyo wala kumkosoa aweze kuacha kile anachokifanya kwa urahisi zaidi. Lakini pointi tano ambayo pia nataka niweke hapa for this time around, ni ana ujasiri wa ajabu sana, anayetembea na risasi mwilini. Mwaka 2027 alishambuliwa kwa risasi 16 nje ya makazi yake mjini Dodoma. Lakini pointi nyingine ni mwenyekiti wa Chadema, lakini ni mtu mwenye kesi lukuki. Ni miongoni mwa mwanasiasa ambaye anakabiliwa na kesi lukuki, lakini amekuwa akizipangua na kuweza pia kuzimaliza. Lakini vile vile kwa sasa Tundu Antipas Lissu Anakabiliwa na shtaka la uhaini. Bwana, hiyo hapo ndo moja kati ya ile ambayo nimekuja nayo kwa siku ya leo, aweze kuyajua kuhusiana na mwanasiasa huyu hapa Tundu Antipas Lissu. Najua pia wewe ni moja kati ya msikilizaji mzuri kabisa wa Dodoma TV na pia unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kila kitu kinavyotokea hapa ndani unakuwa ni wa kwanza kukipata. Sasa ili uwe wa kwanza kukipata, inakubidi uweze kusubscribe. Hapo chini ya video hii yako maandishi mekundu ambayo yaliyoandikwa subscribe, unayabonyeza mara moja. End of the day yatakupa kengele. Kengele unaibonyeza tena mubashara kabisa, unakuwa ni wa kwanza kuenjoy zote habari ambazo pia zinatoka hapa kwetu. Next episode nataka uandike comment yako hapo chini, alafu uniambie kwamba unatamani kusikiza story ya nani au historia ya nani ambayo wewe kama wewe ukiisikiliza utajisikia vizuri pia kwenye moyo wako. Nenda kama African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa sana. Mimi sema tu kwamba mara nyingi sana.